Mimi leo nataka niongelelee kuhusu the death of Dr. Bwaga generally and the Nairobi Hospital. And about the Nairobi Hospital, I'm going to support Ruto as the patron, depending on how the management, board members, and the Nairobi Hospital is being managed. It is not good. Actually, hapa kando yangu niko na rafiki. He is one of the member of parliament of Jacaranda, Bunge la Mwananchi.
Aspirants.
Yes, he is aspirant.
Wa nyumba kumi.
Na sasa hapa tunatafuta justice at the same time, na bado tunataka tuongelelee transparency of the Nairobi Hospital and what is inside there.
Aspirants wa nyumba
Okay, tukiangalia pale the Nairobi Hospital, the management walikuwa na ile culture ya kulay off staff illegally, lakini ikafika mahali the same management wakaandikia His Excellency Dr. William Samoei Ruto, wakamwambia vile hii hospital inakuwa managed si mzuri, hadi ikafika mahali Ruto akaitwa kama patron, lakini naona politics ikaingia mingi, wengine wakaanza kusema, oh, mara Daktari Ruto anataka kununua, Daktari Ruto ako na shares, Daktari Ruto hafai.
Na ni propaganda.
Kwani Daktari Ruto ni Mganda, si Mkenya? Si pale kuna Mama Lucy Hospital, Lucy Kibaki, kuna Oginga Odinga Referral Kisumu, kuna Jomo Kenyatta, hiyo that belongs to Kenyatta's family. What is wrong with Dr. William Samoei Ruto Hospital? Sasa wacha ni kwa ufupi, wacha ni address the CEO of the Nairobi Hospital, Mr. Felix Osano. Mr. Felix Osano, you are the current CEO. Remember, Ruto akiingia ndani, hata wewe utasaidika kumanage the hospital. Juu Ruto anasaidia wale wananchi wenye wako oppressed.
Angalia kamera, angalia kamera.
Yes. Sasa mimi nakuomba you should allow Mr. President asaidie wale wananchi wenye wanafanya kazi pale, combined with the union as being headed by Papa Tuoli. So we are calling you upon Mr. President, ile kazi yako mzuri na unajaribu kuendeleza Kenya, kupigana na wale mabwenyenye wale wanadhani we hao ndio wanafaa. Unapata mtu amepeleka CV zake pale apewe kazi, alafu ye anaona ati position yenye amepata ako superior kuliko wengine. So unapata at the age of 30 mimi nakuwa natumwa parking. At the age of 30 mimi natumwa parking. Saa hii mimi nasuffer, sina kazi, lakini niko na familia. Court ruling inasema inafaa nilipwe pesa zangu, lakini nyinyi mmekwamilia juu mnafikiria nyinyi ni wale watu wenye mnafaa, kuna wale wengine hawafai. Tafadhali mimi nawaomba, hata kifo ya daktari najua imewacha ile gap kubwa kwa familia na imeacha gap kubwa pale pia kwa Nairobi Hospital, lakini mimi kitu naomba mkubali William Samoei Ruto a take over, asaidie watu kama sisi.
Yes.
But Mr. Felix Osano, lipa wale wafanyikazi wenye wale mliwatoa,
Lipa.
lipa hao watu, lipa hao watu, walipe, ni haki, justice.
Yes. Awache ukateli.
We don't beg for justice, we go for justice.
Tamaa iliua fisi. Yes.
Kama ni ngumu, hii bunge ya Jacaranda hapa, they fight for justice.
Tutaandamana.
Lazima tuandamane kama members, ama ni aje?
Yes. Haki yetu, haki ya mwenzetu, haki ya wenzetu.
Yes, sasa ni haki lazima tupiganie na lazima tuangalie pale watu wale wako pale ndani kama wamefinywa. Dr. William Samoei Ruto, chukua hiyo hospitali, saidia watu, fanya hii kazi, maendeleo yenye unaendelea kufanya hapa nje.
Hapo ni kweli.
Tunaona affordable housing, una house levy watu wanalipa, lakini wanaona matunda. Affordable housing is a world program.
Nataka kwenda.
Si ati wengine wanasema ati mara Ruto ndiye alianza na hii, amekuja na hii, anataka kukulia Wakenya. Enda United States of America, hapo ndio watu wanalipa tax.
Ni kweli.
Kuja hapa Uganda watu wanalipa tax. What about Kenya? Why do you think that you are so? Kuna watu hapa Kenya kama si yao Hatupumui.
Unataka vya
Kama si yao hatupumui.
Hao watu ni watu wa mlima.
Ni watu wa mlima. Ukienda pale board members 90% ni watu wa mlima.
Waambie tu watu wa mlima.
Like sasa wanataka kila kitu ikuwe ni yao. Supplier Njoroge, supplier ya samaki Njoroge, supplier ya madawa Kamau, supplier wana outsource hadi
Njoroge. Kamau.
Kariuki.
Ona
wana outsource hadi catering department.
hata madawa ya kulevya wanapeleka mpaka Vietnam.
Kwani ati Omondi akikuwa CEO, Omondi akikuwa CEO wanasema ni incompetent.
Kuona ule alikuwa sijui ni Njoki. Ai bwana.
What do you people want us to do? Do we belong to this country? Do we belong to Kenya? Eh? Lazima William Ruto tafadhali utupiganie.
Yes.
Sisi ni wana Kenya.
Ruto ndo mkombozi wetu.
Wewe ni mkombozi, lazima utukomboe. Hii nchi imekuwa mbaya.
Wakati Raila ameenda kwa mchanga, mwenye tumebaki na yeye ni Ruto peke yake.
Hii nchi imekuwa mbaya. Ni Ruto. Alafu usaidiwe na Papa Atwoli. Papa Atwoli, wewe pia angalia angalia watu wako, usizunguke tu kwa kiti.
Yes, Papa Atwoli, msemaji wa Waluya. Yes.
Eh? Na marings kubwa kubwa na magold kwa mkono. Tafadhali angalia watu wako.
Toa sauti, toa makucha Papa Atwoli.
Union inakulipa. Papa Atwoli, tafadhali saidia.
Yeah.
Saidia. Saidia, sisi ni wana Kenya na tunataka haki. Sisi ni wanyonge hapa chini.
Yeah.
Okay, do you have something?
Oh, mimi nikimalizia.
Eh.
Oh. Okay, mimi nataka kusema hivi.
Malizia basi.
Unajua Mheshimiwa Rais Ruto ni kiongozi wetu na ni rais wetu. Na mimi nasema a take over in Nairobi.
Na nitapeli.
Hiyo Nairobi Hospital akuwe patron. Unajua watu wanateseka. Na ukiangalia wafanyikazi wanaenda bila mshahara. Wanateseka. Wengine wanasimamishwa na wapewi pesa yao. Kwa hivyo mimi najua Mheshimiwa Rais Ruto yeye aki take over, hata hii mapropaganda hii tumesikia mara sijui Ruto anauza Nairobi, anauza sijui Kenyatta. Hiyo wachana nayo, Nairobi Hospital wachana nayo. Hiyo ni propaganda na tumezoea. Unaona? Lakini ukweli ni Ruto hata ukimwangalia ni mchapakazi. Ruto anachapa kazi.
Kabisa, kabisa.
Eh? Angalia hizi affordable house. Angalia mabarabara. Angalia hizi viwanja ma stadium. Angalia soko ndo hizi anajenga. Eh?
Mashariki.
Kwanza ukienda kule Suswa, kule Umasaini, kuna hii soko yenye amemaliza. Sasa hivi Wamasai hawatanyeshewa nje wakiuza zile mifugo yao. Wanauza ndani. Ako ndani, kuna shed, ako ndani amejengwa, soko imejengwa. Na tunataka viongozi wa maendeleo kama hawa. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi. Wenye kupiga mdomo wache wapige mdomo. Lakini Ruto yeye apigi mdomo, Ruto yeye anapiga kazi. Wenye mdomo wapige, Ruto anapiga kazi. Hapo mbele ndo tutakuja kuuliza, wewe wa mdomo leta yako kwa meza. Wewe wa kazi leta hapo kwa meza. Na Mkenya ataamua aseme, Mkenya hatafuata mdomo, Mkenya atafuata kazi. Unaona? So kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema, Mheshimiwa Rais, wewe ni rais, kalia hiyo kiti na matako mbili, hakuna mwenye atakutoa na hakuna mwenye atakutisha. Hakuna.
Ndio.
Wewe ndo uko mamlakani na wewe ndo amri jeshi mkuu. Wewe ndo unasimamia majeshi ya anga na majeshi ya baharini na hakuna mwenye atakutoa hapo Ruto. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Hii mambo ya propaganda 1 2 1 2 3 hii, sisi hiyo tumezoea. Hamtatuuzia propaganda. Sisi tunataka mtu wa maendeleo. Na mtu wa maendeleo ni nani? Ni Mheshimiwa William Samoei Ruto.
William Samoei Ruto.
Unaona?
Kabisa.
Papa Atwoli nikimalizia. Papa Atwoli, wewe tunakutambua kama kiongozi na msemaji mkubwa wa jamii ya Mluya. Na mimi nataka niseme hivi, Papa Atwoli, wewe ndo rais wa wafanyikazi. Tafadhali kuwa sikia kilio hata cha wale wamesimamishwa kazi na pesa zao wamekandamizwa hawajapatiwa.
Ya wafisadi.
Papa Atwoli, ingilia kesi ya huyu ndugu.
Mwambie ingilie kesi ya huyu.
Ingilia kesi ya huyu ndugu. Vile unamuona hapa hivi, ako na mke, ako na watoto, hata nyumba mpaka amefungiwa.
Hati hakuna kesi, hata tulishinda. Tunataka pesa.
Lakini wanamkandamiza, wanamzungusha kama chapati za kando ya barabara.
Yes.
Juu ni Mjaluo.
Hiyo tunasema hivi, tafadhali. Kuna mahali pengine inafika kunatakikana sasa tukue serious na uhaki itendeke. Mimi ninaona hapa tuko na ma activist wenye wanapiga tu mdomo kwa barabara. Mbona mwezi saidia watu kama hawa?
Boniface Mwangi.
Mbona mwezi kina Boniface Mwangi, kazi yenu ni kupiga tu mdomo hapa mkizunguka zunguka.
Julius Kamau.
Mnapiga tu mdomo na wale watu wanafaa wasaidiwe ni hawa. Sasa nyinyi ni activists wa dakika wa saa ngapi? Nyinyi ni tumbo kratumu mpatiwe pesa, lakini kuna wale ambaye ni walalahoi wanateseka, mwezi saidia.
Maeletewa kesi kama msemaji.
Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi, Wakenya, Tafadhali, kilio cha haki kianze kwa huyu ndugu. Huyu ndugu ako na familia. Huyu ndugu mpaka nyumba amefungiwa.
Aende kwa Ruto.
Mimi nasema hivi, tafadhali Mheshimiwa Atwoli, tafadhali kilio cha haki. Tunataka haki itendeke kwa huyu ndugu yetu. Pesa zake alipwe. Kesi alishashinda. Alishashinda kesi. Lakini hakuna haki anatendewa. Kwa mimi nasema hivi, this time round hatutanyamaza.
Aende hicho.
This time round tutapiga makelele. Tutapiga makelele. Kuna ile kitu inaitwa nyumbani nyavava. Nyavava, nyavava. Hiyo ndo tutapiga. Tutapiga nyavava. Nyavava ni ile inapigwanga nyumbani, unapata kikuja, inatoka kwa bahari. Tunapiga madebe. Ba, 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 ba. Hivyo ndo tutapiga mpaka kilio cha haki, ndugu yetu apate haki yake.
Hiyo ndio
Thank you.
tabia Waluhya.
Tukiman.
Unasema William Ruto ni nyawawa.
We.